Kubwa shukran sana kwa kwamba umechukua time yako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kufuatilia matukio kama ambavyo tunakusogezea katika channel yetu ya geemedia TZ. Na siku ya leo tuko katika uchambuzi wa juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kama ambavyo siku ya juzi ametangazwa kuwa mgombea rasmi kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na atasimama na moja ya wagombea ambao pia of course waliteuliwa kwa ajili ya kuiwakilisha Chadema katika nafasi ya urais katika Tanzania bara. Bana, kwa upande wa Zanzibar yuko ambaye ameteuliwa, lakini kwa upande wa bara mategemeo yaliyo wengi ni kumuona Tundu Lissu anasimama katika nafasi hiyo kushindana na Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ameidhinishwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini achilia mbali na hilo, chama cha ACT Wazalendo pia kimemsimamisha Bernard Camillus Membe ambaye pia ni mmoja wa watu wenye nguvu kubwa sana katika jamii na mmoja wa viongozi ambao alishawahi kufanya makubwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa nafasi hii anashindana na Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka sasa katika tume ya uchaguzi tayari kuna vyama 8 ambavyo vimechukua fomu kwa ajili ya kuwania nafasi ya urais katika mwaka 2020 2025. Katika mwaka wa 2015 mpaka mwaka 2020 John Pombe Magufuli ameweza kuongoza katika kipindi chake na kimemalizika na mapema Oktoba 28 ndio siku ambayo tunatarajia kufanya uchaguzi mkuu. Lakini achilia mbali na hilo, wametangaza kwamba kampeni zitaanza tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2020 ambao ni mwezi huu. Tukawa tunahesabu wiki chache tu ili kuweza kuingia katika kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania bara katika nafasi ya wabunge pamoja na madiwani, bila kusahau viongozi mbalimbali wa kuteuliwa kama wabunge viti maalum. Lakini achilia mbali na hilo, rais ana viti vyake 18 na kama alivyoahidi ni kwamba atakwenda kwa ajili ya kuteua viongozi wake. Lakini achilia mbali na hilo, pia kwa upande wa Zanzibar tunaona tayari Hussein Mwinyi naye ameteuliwa kwa ajili ya kumwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi ya urais kwa upande wa Zanzibar, kitu ambacho pia kimezua taswira na hisia tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, na swala hilo pia linazungumziwa sana. Lakini kikubwa kama ambavyo nimekuahidi ni kuzungumzia kuhusiana na Tundu Antipas Lissu ambaye of course kwa Tanzania bara ndiye ambaye anashikilia bango la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Bana, siku ya juzi Tundu Lissu nilipata wasaa kumsikiliza kwa kile ambacho alikuwa akizungumza na wananchi wake wakati anaomba kura kwa ajili ya kupitishwa kuwa mgombea rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na nimesema kwamba alikuwa anaongea na wananchi wake kupitia mitandao ya kijamii hasa mtandao wa YouTube. Lakini achilia mbali na hilo, kuna baadhi ya television nao alikuwa akirusha tukio hilo moja kwa moja katika swala zima la kupigiwa kura, na alikuwa akishindana na Lazaro Nyalandu ambao of course Tundu Lissu aliweza kumwacha kwa kura nyingi sana. Lazaro alipata kura 36, lakini baada ya hapo alizungumza maneno mazuri sana katika vyombo vya habari, na hapo ndiko ambako watu wengi walimpongeza na kuona ya kwamba Lazaro Nyalandu kweli alikuwa anastahili kuwa mwanachadema. Bana, kwa upande wa Tundu Lissu kuna kesi zaidi ya 6 ambazo zinamkabili mpaka sasa mahakamani, kesi ambazo kwa upande wake mwenyewe amezungumza na kusema ya kwamba hazimtishii na hawezi kufungwa kwa ajili ya kesi hizo. Lakini taarifa ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari wengi wao wanaozitazama ni kwamba huenda Tundu Lissu akaenda gerezani kwa kesi ambazo zinamkabili ikiwemo kesi ya uchochezi. Lakini achilia mbali na hilo, pia kuna mambo mengi sana ambayo Tundu Lissu amefanya hasa akiwa nje ya nchi. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana na mpaka leo hii ndivyo ambavyo vinamkabili na ana kesi zaidi ya 6 mahakamani, na huenda Tundu Lissu asiingie katika nafasi yake ambayo watu wengi wanatarajia ya kwamba mapema Oktoba tutamuona atakuwa ni moja ya wagombea. Bana, kwa upande wa Tundu Lissu inaonyesha hata pia kwa upande wake swala hilo amelisikia, ndio maana akaamua kulizungumzia, na kwa mujibu wa kile ambacho alikizungumza ni kwamba wananitishia kwamba watanifunga, lakini vile vile nyie wananchi wangu pamoja na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mmekuwa mkitishia kwamba Tundu Lissu asipate nafasi ya urais kwa sababu atafungwa kutokana na kesi ambazo zinamkabili, ila ningependa kuhakikishia kwamba kesi hizo haziwezi kunipeleka gerezani. Hiyo ni kwa mujibu wa maneno ya Tundu Lissu siku ya juzi aliweza kuzungumza, na ikumbukwa kwamba toka amerejea Tanzania tayari siku ya juzi pia aliitwa mahakamani, na baada ya kuitwa mahakamani alishindwa kufika ambako mwanasheria wake aliweza kufafanua na kuzungumza vizuri kabisa kwamba mteja wake hakuwa na afya nzuri, ndio maana alishindwa kuhudhuria mahakamani. Bana, kwa upande wa tafsiri ya vyombo vya habari vya nje, vyombo ambavyo Tundu Lissu ni mara kadhaa tumemuona akifanya nao interview, wameanza kusema ya kwamba Tundu Lissu kwa sasa inaonekana ya kwamba majanga ameanza kumwandama toka amerejea Tanzania ambako alikuwa Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Lakini achilia mbali na hilo, Tundu Lissu pia amefanikiwa kutembelea nchi nyingi kama Ujerumani ambako pia alipata wasaa wa kufanywa interviews mbalimbali ambazo alionyesha nia yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika vitu vingi ambavyo pia alivizungumza ni kwamba angalikuja kwa ajili ya kufanyilia maendeleo wananchi Tanzania. Bana, hilo ndilo swala ambalo linamkabili Tundu Lissu katika kuelekea safari yake ya urais, na kama ambavyo nimekuambia watu wengi tayari wameshaanza kuingiwa na hofu kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili, licha ya kwamba kwa upande wake amezungumza ya kwamba yuko tayari kuingoa CCM madarakani, na katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kwa tafsiri yake amechukulia kama hakuna ambacho amekifanya zaidi, wamefanya mabaya akijumuisha na tukio lake la kupigwa risasi mwaka 2017. Zaidi wao ndio ambao wanawatuhumu, licha ya kwamba hana ushahidi na serikali katika taarifa ambayo imetolewa ni kwamba watu wasiojulikana ndio ambao walimpiga risasi Tundu Lissu, na mpaka leo Leo hii hawajapatikana kwamba walikuwa ni akina nani, walikuwa wametumwa na nani na walikuwa na maana gani, licha ya kwamba baadhi ya wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama Peter Lijuakali aliyekuwa mbunge wa Kilombero wakati anahamia CCM aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la kupigwa risasi kwa Tundu Lissu. Lakini achilia mbali na hilo, kuna jamaa ambaye anafahamika kama Musiba anasema ya kwamba aliyehusika na kumpiga Tundu Lissu risasi ni jamaa ambaye anafahamika kama Imasingo ambaye alishafariki dunia kwa mujibu wa Cyprian Musiba alivyozungumza. Hivyo hakuna haja ya serikali kulaumiwa ya kwamba amehusika katika tukio hilo. Bali kwa mujibu tu wa taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii, mimi nikaona si vibaya nikusogezea taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine kubwa ambayo pia unapaswa kuifahamu ni kwamba Bernard Camillus Membe kutoka ACT Wazalendo naye siku ya leo amefika kwa ajili ya kuchukua fomu katika tume ya uchaguzi iliyoko Dodoma. Ameamua kufanya tukio hilo basi siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli naye siku ya jana kuchukua fomu na kutangazwa na vyombo vya habari na kueleza dhamira yake ya kwa nini anataka kuwa rais. Sasa mimi ninachokuomba, subiria tu Oktoba 28 ili uweze kujua ya kwamba ni nani ambaye atakuwa rais, lakini vile vile jitokeze kupiga kura, ila kwa kipindi hiki hakikisha kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates. Mimi kazi yangu ni kukufahamisha, kazi yangu ni kukujuza, kazi yangu ni kukusogezea taarifa mbalimbali na uchambuzi wa kina kuhusiana na matukio ambayo ulikuwa ufahamu. Na siku ya leo of course nimeona tuzungumzie swala hili linalo trend sana na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. G behind the MSC, G behind the mic, nimekuja kwa ajili ya hili ama.
Yes, bana ni aje, it's your girl Balexa hapa, unaangalia Tono TV Online na utakuwa na mimi kwenye kipengele chako cha Our Celebrity. Hapo tutakuwa tukizungumza na watu mbalimbali maarufu kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Nikusihi tu fanya kusubscribe channel yetu kwa sababu kuna mambo mazuri mengi sana tumekuandalia. Ila usisahau kulike na kucomment pale unapoona kazi zetu. Utafeli vipi?